Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza baraza jipya la mawaziri na manaibu waziri katika wizara mbalimbali. Turejee namna ambavyo ilikuwa wakati wa kutangaza baraza hilo mapema hii leo Ikulu Chamwino jijini Dodoma.
Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete na naibu wake waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, atakuwa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Pius Stephen Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Ofisi ya Makamo wa Rais, Muungano na Mazingira, atakuwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Waziri Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, waziri atakuwa Mheshimiwa Deus Clement Sangu na naibu waziri ni Mheshimiwa Rahma Riyadh Kisuo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tawala za mikoa ilikuwa chini ya ofisi ya Rais, lakini kwa sababu Waziri Mkuu ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeirudisha kwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri atakuwa Mheshimiwa Profesa Riziki Silas Shemdoe na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Ruben Nhamanilo Kwagilwa, atashughulika na elimu, na kwa upande wa afya ni Mheshimiwa Dr. Jafar Rajab Seif. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar, naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Laurent Deogratius Luswetula, na Mheshimiwa naibu waziri kutakuwa na manaibu waziri wawili, Mheshimiwa Mshamu Ali Munde. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na yenyewe kama tunavyojua ina manaibu wawili. Waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Mheshimiwa naibu waziri ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe na naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya au James Kinyasi Ole Millya. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa waziri ni Mheshimiwa Boniface George Simbachawene na naibu waziri ni Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Wizara ya Kilimo, waziri ni Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo na naibu waziri ni Mheshimiwa David Ernest Silinde. Wizara ya Maji, hii imebaki kama ilivyo, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso waziri na naibu waziri ni Mheshimiwa Kundo Andrew Mathew. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri ni Mheshimiwa Raimo Simon Nyansao. Wizara ya Ujenzi, waziri Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega na naibu waziri ni Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Msonge Kasekenya. Wizara ya Uchukuzi, waziri ni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa na naibu waziri ni Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri ni Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga na naibu waziri ni Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri ni Mheshimiwa Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki na naibu waziri ni Mheshimiwa Sweetbart Zakaria Mkama.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Waziri ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima na naibu waziri ni Mheshimiwa Mary Prisca Winfred Mahundi. Wizara ya Afya, waziri ni Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri ni Mheshimiwa Dr. Leonard Douglas Akwilapo na naibu waziri ni Mheshimiwa Kaspar Kaspar Mmuya. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji na naibu waziri ni Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri ni Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Wizara ya Madini imebaki kama ilivyo, waziri ni Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Wizara ya Nishati, waziri ni Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi na naibu waziri ni Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri ni Mheshimiwa Juma Zuberi Homera na naibu waziri ni Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba. Hii ndiyo orodha kamili ya mawaziri na manaibu waziri. Nataka niwatakie kila laheri katika ufanyaji wa kazi zao, na wote tutaapisha kesho asubuhi kama taarifa itakavyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi. Asanteni sana.
Naam, kazi sasa ndiyo inakwenda kuanza rasmi kwa wateule hao wa baraza la mawaziri. Tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yao mapya. Watu zaidi ya 70 wamepoteza maisha baada ya mgodi wa kobalti kuporomoka katika eneo la uchimbaji madini la Kalando katika machimbo ya Mulondo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ajali hiyo ilitokea baada ya milio ya risasi inayodaiwa kuzuka kutoka kwa wafanyakazi wa usalama waliokuwa wakilinda eneo hilo na kusababisha wachimbaji kutumbukia kwenye mgodi wa wazi. Akizungumzia tukio hilo, waziri wa mambo ya ndani wa mkoa wa Lualaba, Roy Kaumba Mayonde, amesema licha ya marufuku rasmi ya kuingia kwenye eneo hilo kutokana na mvua kubwa na hatari ya maporomoko ya ardhi, wachimbaji haramu walilazimisha kuingia kwenye machimbo hayo. Aliongeza kuwa kuvuka kwa haraka kwa wachimbaji kulisababisha kuanguka kwa daraja la muda ambalo walikuwa wamejenga ili kuvuka mtaro uliofurika. Mamlaka zinasema hadi sasa miili 70 zimepatikana huku shughuli za utafutaji na uokoaji zikiendelea, ambapo picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha miili ya wachimbaji iliyopatikana kutoka eneo la tukio, huku wenyeji wakitazama kwa mshangao. Jeshi la polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya limesema Jumapili ya Novemba 16, 2025 saa 6 mchana katika eneo la mpaka wa Tanzania na Kenya Sirari limemkamata Charles Onkuri Ongeta mwenye umri wa miaka 30 mwenye uraia pacha wa Marekani na Kenya, mwanajeshi wa jeshi la Marekani mwenye cheo cha sajenti akiwa na mabomu manne aina ya CSM68 ya kurushwa kwa mkono.
Taarifa ya polisi imeeleza kuwa wamemkamata Charles akitokea nchini Kenya kuingia Tanzania kwa kutumia gari lenye namba za usajili KDP 502Y aina ya Toyota Land Cruiser, na kwamba kwa mujibu wa sheria ya umiliki wa silaha hata kama angeomba kibali cha kuingia na mabomu hayo nchini asingeruhusiwa. Taarifa hiyo imesema ushahidi unaendelea kukusanywa sambamba na kuhojiwa kwa tuhuma hizo ili hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya mtu huyo. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mkoa wa Simiyu umetajwa kuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa shinikizo la damu ambapo mwaka 2024 kulikuwa na wagonjwa zaidi ya 3,000 na mwaka 2025 idadi hiyo imeongezeka na kufikia zaidi ya wagonjwa 4,000, huku wananchi wa mkoa huo wakitakiwa kuweka utaratibu wa kupima magonjwa yasiyoambukiza kila wakati ili kupata matibabu. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Aidan Mhando kutoka Bariadi mkoani Simiyu.
Hayo yanabainishwa na mratibu wa huduma za tiba kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, Daktari Juma Muna, wakati akiwa katika mwendelezo wa utoaji huduma kwa wananchi, ikiwemo kutoa bure huduma za vipimo vya magonjwa mbalimbali hasa yale yasiyoambukiza na kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na magonjwa hayo.
Kwa upande wa magonjwa ya shinikizo la juu la damu kwa maana ya pressure, kwa mwaka 2024 wagonjwa ambao walikuwa wanahudhuria kwenye kliniki yetu walikuwa ni wagonjwa takriban 3,000, lakini kwa mwaka 2025 mpaka muda huu ni zaidi ya wagonjwa 4,000. Kwa hiyo inaonyesha kwa kipindi cha miezi 11 mpaka sasa hivi idadi ya wagonjwa kwenye kipengele tu cha ugonjwa wa shinikizo la juu la damu kwa maana ya pressure, ambao ndio ugonjwa unaoongoza. Sasa ukiangalia na magonjwa mengine pia ya kisukari, idadi ya wagonjwa wanaokuja inaongezeka.
Wananchi waliojitokeza kupata huduma hiyo ya vipimo na ushauri wa kiafya wakawa na haya ya kusema.
Tuna yale magonjwa ambayo wengine tunayadharau. Unaumwa hiki, badala ya kwenda ukapata matibabu, unakunywa paracetamol, unakula dawa hii, akhiri yake kumbe unaongeza matatizo juu ya matatizo. Lakini nafikiri elimu hii ambayo iliyotolewa hapa itasaidia sana kutusaidia katika ile hali ya kuwa tunaenda kupima kila wakati.
Kea watu vizuri na wanakupima magonjwa hayo yasiyoambukiza. Kwa hiyo wananchi ambao mko huko majumbani mnatakiwa mje mpime hapa kwa sababu wanapima bure. Umeona, tunashukuru kwa utaratibu huo.
Mara kwa mara madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu wamekuwa wakitoa huduma bure za vipimo na ushauri wa kiafya kwa wananchi wa mkoa huu. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.
Takribani mahujaji 42 kutoka nchini India waliokuwa wakienda Madina kwa ajili ya ibada takatifu ya Umra wamefariki dunia baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupata ajali. Mahujaji hao, wengi wao wakiripotiwa kutoka Hyderabad, wamepoteza maisha baada ya basi walilokuwa wakisafiria kugongana na lori la mafuta kisha kulipuka jirani na mji wa Madina. Ajali hiyo iliyotokea alfajiri katika eneo la Mofrihat, takriban kilomita 160 kutoka Madina, imeelezwa kuwa mojawapo ya majanga mabaya zaidi kuwahi kuwapata mahujaji wa India nchini humo. Taarifa zaidi zinaonyesha kuwa baadhi ya waathiriwa walikuwa wanawake na watoto, na kazi ya kutambua miili imekuwa ngumu kutokana na kiwango kikubwa cha moto kilichoharibu basi hilo. Mamlaka za usalama na uokoaji nchini Saudi Arabia zilifika haraka katika eneo la tukio na kuanzisha operesheni ya kuzima moto, kuwaokoa manusura na kuwahamisha majeruhi kwenda hospitali kwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa za awali, ni mgonjwa mmoja pekee aliyekutwa hai na anaendelea kupatiwa matibabu. Wananchi wa jamii ya kabila la Wahadzabe waishio kijiji cha Monguli kata ya Mwangeza wilaya ya Mkalama mkoani Singida Wamesema pamoja na msaada wa nyama wanaopatiwa na serikali, wameiomba serikali kuanza kuwapatia msaada wa chakula aina ya mchele ili waweze kuondokana na tabia ya kula mizizi, matunda, asali pamoja na nyama. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumzia uchaguzi mkuu wa rais wa bunge pamoja na madiwani uliofanyika Oktoba 29 mwaka huu, walipokuwa wakila kitoweo cha nyama kilichotolewa msaada na serikali wakati wa uchaguzi huo, mmoja wa wakazi wa kitongoji cha Kipamba, kijiji cha Munguli, kata ya Mwangeza, wilayani Mkalama, mkoani Singida, Rebecca Athumani akasema.
Ila safari iche kwa kwani zani raisi kwani ko za bunge ko iko eshawia zani achana manako amchere na kuibi
Siku ingine mbunge atakapokuja au rais kama atabahatika kuja, basi ni nyama kwa wingi na kamchere kidogo.
mchere.
Sababu tunajifunza kidogo kidogo kula ugali kwa kutokana na wanafunzi wetu wanaosoma shule, wanaokula nyumbani ugali shuleni, alafu na hapa nyumbani tunachanganya na nyama. Ndio maana na sisi wazazi tunapitia kwa watoto.
Mwenyekiti wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya kabila la Wahadzabe, Jacob Edward Lugumba, akaonesha kuridhishwa kwake na taratibu zote zilizofanywa na serikali katika maandalizi ya uchaguzi huo hadi siku ya kupiga kura.
Kwa kweli kwa upande wa uchaguzi tumefurahia kwa sisi jamii ya Wahadzabe. Mimi ni mwenyekiti wa asasi ya Wahadzabe ambaye ninasimamia utaratibu yote ya ufugaji wa nyuki hapa katika sehemu ya Wahadzabe. Kwa hiyo tumefurahia uchaguzi kwa sababu kwanza nyama tumepata. Kwa hiyo ni uchaguzi ya furaha na amani kwa sisi jamii ya Wahadzabe, kwa sababu sisi Wahadzabe kama nyama iko tunajua kabisa kwamba hapa kila kitu kimekamilika. Lakini kama nyama hakuna, hiyo uchaguzi sisi tunaweza tukaisemea kuwa sio uchaguzi, kwa sababu Wahadzabe hawatajitokeza kwa wingi.
Wahadzabe wangu wote nashukuru, wamepiga kula wote. Nimepata idadi ya Wahadzabe wote jumua ni 200 kamili. Mpaka sasa hivi tunasherehekea kula nyama.
Nikiripoti kutoka wilayani Mkalama mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Watu 28 wenye ulemavu wa miguu kupitia shirikisho la watu wenye ulemavu mkoa wa Dar es Salaam SHIVYAWATA wamepatiwa miguu bandia na taasisi ya Kamal Foundation ya jijini Dar es Salaam na kurejesha furaha katika maisha yao ya kawaida. Tupate taarifa kamili.
RPC mwenyewe umeona gwaride RPC.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo la kuwapatia miguu bandia watu hao wenye ulemavu, mbunge wa viti maalum kupitia watu wenye ulemavu Stella Ikupa amesema wananchi wengi wenye ulemavu wanashindwa kumudu gharama za miguu bandia na kuishukuru taasisi hiyo ya Kamal ambayo imewawezesha kurejesha furaha katika maisha yao ya kila siku.
Kwa jinsi ya hali ya watu wenye ulemavu walio wengi, inakuwa ni changamoto kumudu gharama hizi. Kwa hiyo anapotokea mdau kama Kamal Foundation akatoa vifaa hivi bure, kwa kweli tunakuwa hatuna kitu cha kumlipa zaidi ya kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba pale anapopatoa basi Mwenyezi Mungu aendelee kupajaza, lakini aendelee kumpa maarifa zaidi ya kutafuta fedha za kuendelea kutusaidia.
Ni jambo ambalo tunaambiwa tufanye mema kwa wale ambao wanahitaji. Wenzetu ambao wamepata changamoto, wengine walizaliwa hivyo, mwingine alipata kisukari ikabidi akatwe mguu, mwingine alipata ajali ikabidi apoteze kiungo, lakini mwingine alipata pia jambo linginelo la hapa na pale akapoteza mguu au kiungo kingine, ambacho tunasema kwamba leo sisi tunasema tunataka tulete urejesho.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Samir Santosh Gupta amesema Kamal itaendelea kusaidia mahitaji mbalimbali kwa watu wenye uhitaji, huku baadhi ya watu waliopata miguu bandia wakishukuru.
We are embarking on a new vision to establish a center of excellence for disabilities in the near future, where various types of support, rehabilitation services and training can be provided under one roof.
Hivyo sisi kama watu wenye ulemavu, vifaa vya miguu bandia ni bei ghali sana, kuanzia milioni 1 mpaka milioni 1.5 mpaka milioni 3.5. Hivyo leo tumeweza, watu wenzetu wameweza kupokea hivi vifaa bure Kwa sauti nzuri kabisa mpendwa ya dada yetu Mheshimiwa Stella Ikupa, mbunge wa watu wenye ulemavu.
Nimefurahi sana kupokea misaada kwa sababu badala ya magongo sasa hivi natembea mwenyewe bila shida. Kwa sababu ukiwa na magongo huwezi kubeba kitu chochote, hata kama ni bakuli au chochote huwezi kubeba. Lakini ukiwa na mguu unafanya kazi zako kawaida kama mtu ambaye hana upungufu wa kiungo.
Omba tuienzi na kuitunza amani yetu. Yote haya tunaweza kufanya, tunaweza kukaa, tunaweza kupeana motisha, tunaweza kufanya chochote, tunaweza kufanya shughuli za kiuchumi. Hatuwezi kuyafanya yote hayo kama hakuna amani nchini kwetu. Sisi jeshi la polisi tumejitoa na tunaomba sapoti ya wananchi kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani na utulivu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuzuia hatua yoyote itakayopelekea kuundwa kwa dola la Palestina. Netanyahu ameyasema hayo wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likipanga kupigia kura azimio la Marekani kuhusu Gaza linalotoa nafasi ya mamlaka ya Palestina kupata uhuru wake. Netanyahu mara zote amekuwa akisisitiza kuwa kuundwa kwa dola la Palestina ni sawa na kulizawadia kundi la Hamas, akidai hilo litatanua nguvu za kundi hilo na udhibiti wake karibu na mipaka ya Israel. Tunapinga kuundwa kwa dola la Palestina. Pingamizi hilo bado lipo, litaendelea na bado lina nguvu na halitowahi kubadilika. Nimekuwa nikilipinga hilo kwa miongo kadhaa na kupelekea nikafanya hivyo ndani na nje ya Israel, alisema Netanyahu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupigia kura azimio hilo linalopendekezwa uwepo wa kikosi cha kimataifa cha kuleta utulivu ukanda wa Gaza kinachoratibiwa na Marekani licha ya pingamizi kutoka Urusi, China na baadhi ya mataifa ya Kiarabu. Hamas na makundi mengine ya Palestina yameonya kuhusu azimio hilo la Marekani, wakisema nchi hiyo inataka kuweka mipango katika ukanda huo ambayo wanadai yatakuwa yanaipendelea Israel na kuwanyima Wapalestina haki ya kuendelea mambo yao wenyewe. Na mtazamaji, ina taarifa hiyo basi inatupa nafasi kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.